Yo, swali kubwa ni kwamba kipi haswa kimefanya Chino Wanaman aweze kumsaidia mdogo Sajent na kumpa nguvu kubwa, support kubwa kwenye ngoma hii hapa tunakuja, kipindi ambacho kila mmoja anarusha madongo, anarusha mawe kwa mdogo Sajent kwamba anazingua. Chino.
Kilichonigusa nimsaidie udogo ni niliangalia familia yake. Kwanza nilimwangalia jinsi alivyo mdogo, lakini cha pili niliona hana kosa, lakini management yake ndio ilifanya makosa. Unajua mara nyingi sisi wasanii na management yetu ni vitu viwili tofauti. Management inakuwa ni watu ambao wameshajipata na hawajulikani, ila mimi mhusika msanii ndo nakuwa najulikana, lakini hata kama sijajipata, unanielewa sijui. Kwa niliangalia dogo niona kosa limefanya management, yeye mwenyewe hata milioni 10 hajawahi kumiliki. Lakini yeye kwa sababu ni msanii anatakiwa yeye, kwa sababu management watu hawajui wala akaunti zao hawazijui. Unanielewa? So hapo ndo nilipoingiwa na imani, nikiangalia dogo bado pia ana ndoto, ndo alikuwa anaanza kutoboa, ndo kakutana na hili tatizo. So hicho ndio kitu pekee kilichonisukuma kuweza kumpa msaada, kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa hata ana plani za kumsaidia au kumsogelea. That's why nikaona naweza mimi kujitoa kwa udogo wangu niliokuwa nao, pengine naweza nikafanya chochote kwa nguvu za Mungu, ikamsaidia dogo akaendelea kufanya shughuli zake na akarudisha energy yake kwenye muziki, kwa sababu alikuwa kila akitoa ngoma watu wanatukana, wanafanya hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee kilichonisukuma. Mimi sijamsaini ila namsupport kama mdogo wangu, namsupport nikiwa kama kijana ambaye napenda maendeleo ya kila mtu. Unajua lazima kwanza tuwe na roho ya kuendelea kila mmoja. Kila mmoja awe anapenda mwenzie anavyoendelea, kwa sababu itapunguza umaskini, itapunguza kuombana hela, itapunguza vitu vingi, kuhudumiana mtu akiwa anaumwa. Si unanielewa? Maskini wakiwa wengi lakini wana vipaji, lakini maskini wengi, hiyo itakuwa na kila siku sisi tutakuwa tunahitajika kutoa misaada. Lakini ukipungua, ina maana kila mtu anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vyake anavopata hela zake, misaada, kuombana misaada inakuwa hamna. Maoni kama unavyoona watu wamependa kazi, watu kumbe walikuwa wanapenda nao pia kumsupport. Sasa hivi wanamsupport, ngoma iko namba 2 sasa hivi. Imagine mbele pale unajua alikaa Jux, unajua namba 2 hapo na collab yake ni kubwa, lakini sisi tumeenda kukaa pale dogo kaenda kukaa namba 2. Kwa hiyo ni kiasi gani inaonyesha ngoma imeondoka na upendo mkubwa wa mashabiki. As long haendi wrong, as long ana nia nzuri, hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa upambane. Kama unajijua wewe uko kwa sababu ya kitu, Mwenyezi Mungu ana kazi anakutuma, ndio maana unakuwa sehemu fulani. Fanya kile ambacho unakiwish kukikamilisha, lakini ukiweza kukamilisha usisahau kukamilisha vile ambavyo umemwahidi Mwenyezi Mungu. Unajua kuna ile mtu anaahidi, Mwenyezi Mungu ukinijalia nikifika sehemu fulani nitasaidia sana watoto yatima, afu inafika hatua asaidie watoto yatima anajisahau. Kwa hiyo watu kama hao sio wazuri. Sifanyi kwa ajili ya kupewa heshima, mimi nafanya kwa ajili ya Mungu wangu na moyo wangu. So sitaki kuangalia kiasi gani watu wananiheshimu, kiasi gani watu wananidharau, yoyote vile ambavyo wanaangalia, lakini mimi nafanya kwa ajili ya Mungu, nafanya kwa ajili ya kupenda. Ni kitu ambacho nakipenda tu, yani watu tusapotiane, tuishi katika maisha mengine, na sisi tuna haki ya kufanikiwa. Yeah. Yeah, neno ni watu waendelee kusupport muziki mzuri, wasupport tukae namba 1 pale. Nguvu ya umma ni kubwa, nguvu ya watu wanaopenda vijana wapambanaji ni kubwa, na imani tutakaa namba 1. Yeah.